Sifia ni vyema apike afurahie, ili asije lalama yeye kwa kusifiwa vya nje.
Poleni akina mama ambao sifa kwenu hamuna, hamusifiwi na mabwana. Poleni katika hili sasa nakwambieni, kama hawakusifuni ngojea nikwambieni jambo la kuwafadhili.
Ehe. Ehe. Edi zero.
Mukisha toka jikoni musende oga jioni, kaeni hivyo hivyo ndani, musijitie uturi.
Eh. Ah, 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 ah. Jambo hilo sio jema, ni vyema wakilalama, kisha wanukie vyema, wamwambie bwana shwari.
Sasa kama wanukia na udi kushajitia, huna wa kukusifia, kazi yote ni ya nini?
Kwani wanatia udi au mambo ya kusudi? Mbona sioni juhudi zero, washindana nguo zao.
Wanaume hao machizi hawakuzoea mapenzi, wapakieni masizi, watafurahia kweli.
Ah, ah, ah. Ndipo waenda oa mathna, wasema wewe hakuna, yeye anakunja kona, jirani mke enda jiongezea.
Hata uowe masna baba, kama sifa huna, uowe na uowe tena, hujisifii kwa hili.
Ni vyema wawasifie hadi wawafurahie, mapishi wawapikie wao mazuri wafurahie.
Yale makosa ya jana alofanya da Fatuma, leo hayafanyi tena, kazi chenji zimekuwa mbili.
Ehe. Kupika na kupakua pia jambo huchanua, mke kumsifia rudisho kamili.
Kwanza ngoja nikwambie vizuri unisikie, mke hii si kazi kwanza kukaa jikoni, mke kupika jikoni haimo katika dini. Muliosoma someni, mutaona kwenye hili. Kupika kazi ya Bwana, kufua kazi ya Bwana, tunasaidiana kwa mujibu wa imani. Kupika apike mume, kuchuma achume mume, na wanawake watune kwenye makochi ya ndani.
Ah, ah. Ah. Mimi niende kazini kisha nirudi nyumbani, nijiingize jikoni, kweli yaingia akilini.
Sababu nitakwambia, huenda ukanielewa kama utanisikia, ukahifadhi vizuri. Mwanamke kwenye njaa aweza kuvumilia muda wa siku 7, ndivyo tulivyoambiwa. Hivyo ukenda kazini kisha ukae jikoni, kwa mwanamke tumboni hajapata idhilali.
Lakini yeye kupika ndivyo alivyojipika, ndivyo alivyokulika. Mwanamume akitoka yeye kazini ameshachoka.
Ndiyo maana nikanena wao husaidiana, siyo kazi ya lazima, haimo katika dini.
Niambie kazi yake yeye akae tupweke, jamvi alitandike na kisha afanye nini?
Kazi ya mwanamke kutandika kitanda chake na kupamba mume wake na kutuliza akili.
Hiyo pia kazi yake, na nyumba ni kazi yake, mapishi nayo apike ili mke afurahike.
Kama imo kwenye dini mwanamke kukaa jikoni, Niambieni aya gani au hadisi ya Rasuli?
Mkumbuke Bibi Fatima, kipenzi cha wetu tumwa, lipokwenda kulalama kwake nabii wetu amini.
Ekwenda lalamika nini? Ekasema tumwa kwani alimpa jibu gani? Sema kwa yako kauli.
Kasema yeye kipenzi kachoka kwa zile kazi, atafutiwe kija kazi yeye. Mtume kajibu nini?
Hili kwa tumwa Habibu ejibu kistaarabu ili apate sawabu, zikamuweke pazuri, lakini sio lazima kupika kwa kina mama, ndiyo maana kuna hina wanaume hawachori.
Ehe. Jamani, kupika mpike.
Jamani, mupikiwe, mupikiwe.
Mupike jamani.
Wanaosema apikiwe mkono juu,
We.
wanaosema apike mkono juu.
Kuna watu wavivu.
Wameshinda, wameshinda, wameshinda.
Haya, ehe.
Shukrani sana.